Siridhii ombi lako au tamko la kusema unaondoka. Tena unaenda lodge, sijui guest huko. Ah, come on man. Yaani unakuja hapa nyumbani watoto wako wapo mjini. Sawa? Alafu wewe utoke ukapange guest tena lodge huko ukae ulipie. Why? Does it make sense? Yeah. Inaenda kutuchafua mama yangu. Sawa? Kwa sisi tunakupenda, endelea kubaki hapa, tuendelee kuishi wote. Eh? Sorry. Yes, hello? Eh? Sorry.
Manyanya, kuna shida gani?
Yeah. Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba.
Habari, kwa majina anaitwa Kavumba Zigamba, mzee wa bajeti 50,000 kutoka ndani ya tamthilia pendwa kabisa, tamthilia yetu ya Dunia. Leo niko hapa ndugu zangu mashabiki wa tamthilia yetu, tumewaletea jambo zuri sana. Tumeleta Dunia TV app. Ndugu zangu, tunahitaji sapoti zenu sana mashabiki. Najua mnatupenda na mnatufuatilia sana. Ili uipate Dunia TV app, kwenye hiyo video hapo chini kuna link. Nachokuomba sasa ndugu zangu, ukisha download sasa, ili uweze kupata vipande vya mwezi mzima, gharama yake ni shilingi 3,000 tu.
Nimekosa hoja kujitetea.
Nikifanikiwa mimi, basi hata timu nzima ya Dunia imefanikiwa.
Inanikunja inapinda dunia tofauti na mama
Sambaza upendo wa Dunia kwa 3,000.
maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani.
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Mama, mnafanyaje vitu hivyo kama hamuelewi? Huyo mtoto bado ni mdogo. Mnawezaje kumpeleka kwa waganga saizi wakati anatakiwa aende hospitali? Sawa sawa, jadi mimi pia naziheshimu sana kwa sababu nimetokea huko. Lakini sasa angalia na huyo mtoto jinsi alivyo mama, huyo bado mdogo sana na kule kuna mambo mengi. Kuna masuala ya chanjo, sijui makinga au mweke hivi madawa na nini. Hapana, mtaniharibia mtoto mama yangu. Hapana, mimi sikubaliana na hicho kitu bwana, mnakosea. Mpelekeni hospitali. Kama itashindikana ndio angalau sasa mkiona kuna hiyo uwezekano wa kwenda kwenye masuala hayo mitishamba sijui ya tiba na waganga, mpelekeni huko. Lakini saizi anzie hospitali, hamwezi kujua kuna nini. Mama akifa hiyo tutaonana wabaya. Akifa mimi sielewi chochote hapo.
Sweetheart, vipi?
Wife, imagine. Katoto bado kadogo, hakana hata wiki moja. Wanasema kamekakamaa sijui kanatoa macho, kamekata kauli ya kali, kafanya chochote. Wamekapeleka kwa waganga wa kienyeji. Sio nataka wanunulie mtoto hawa tugombane saizi, mke wangu ana shida gani hawa? Wife ni kadogo mno. Kwa hali yake anatakiwa aende hospitali by the way, kwa sababu watoto wana maradhi mengi ya utotoni. Sasa hao wanampeleka kwa waganga wakapewa machanjo huko mamila na majadi. Wanataka nini mke wangu hawa lakini? I'm sorry.
Amna, usijali. Nakuelewa. Naelewa unavyojisikia pia. Kwa hiyo sikiliza sweetheart, haina hata haja ya kupanic. Huyo mtoto bado mdogo. Si ndio kwanza ametoka kujifungua, sidhani hata kama wiki 2 au 3 zimepita. Kuumwa ni kawaida, yaani ni kawaida sana. Sasa inachotakiwa wao wa relax, warudi hospitali. Wao ndio watawapa maelekezo wafanyeje, watampima vipimo vyao, kama yuko sawa watawaruhusu. Kuliko hata hizo njia ambazo wanaenda kuzitumia sasa hivi. Jaribu tu kuongea nao watakuelewa. Sawa. Nancho kwani.
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata.
Atapona, sawa. Huo ndo wanaume sasa.
Nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu Pende wewe tu.
Habari, unaweza ukaniwaisha Mbezi?
Safi. Hapana, haiendi.
Haiendi na abiria au?
Dada, nimeshakwambia haiendi. Ushawamaliza washikaji zangu wote na mimi nataka nimalize au?
Nataka unipeleke Mbezi shingapi? Sasa hivi nini? Nauliza bei shingapi? Mwisho wa siku tusije tukafika huko tukasumbuana. Naona boda wa leo mmeamka na visilani. Kwa hiyo unavyonifanyia hivi sasa mimi napandaje hatujakubaliana bei? Tukifika huko tusumbuane au? Kama uendi na wewe sema uendi.
Nimeshakwambia panda kwenye pikipiki tuondoke.
Halafu wewe mbona kama nakujua wewe? Wewe bado upo?
Ah, wewe unajua umeniua sio? Hiki ni chuma kingine mama. Alafu usichokijua mimi nyumbani kwetu nimeacha uchawi. Ndio nikaja kufanya kazi ya bodaboda huku. Alafu na bahati kinoma. Yaani ungekalia chuma moja kwa moja ningekupeleka geto. Si tulikunyosha nane siku ile? Leo nilikuwa nakunyosha mwenyewe. Kinachonishangaza sasa kwako dada. We ni mrembo, mzuri. Kwani usitafute mume akakuoa, ukakaa ndani, ukapika ukapakua, kuliko kujiingiza kwenye masuala ya kichawi. Mtoto mdogo na kuwa mchawi. Kwa nini? Sasa wewe unajifanya ni wabariadi, mtuzu. Mimi ni wa Tabora, Unyamwezini kabisa asali ilikotoka. Labda usichokijua, bifu langu mimi nayo halijaisha. Yaani kwanza ndo limeanza upya, bado bichi. Mama, kwenye mikono yangu hutoki salama. Labda usichokijua, kunakoelekea sasa mimi na wewe na kwenda kukuoa, unakuwa mke wangu kabisa wa ndoa. Na hakuna bodaboda yoyote atakaye kubeba katika huu mtaa au hichi kijiwe, kwa sababu wote wanakujua wewe ni mchawi. Tena bonge moja la wizard. Si umeshamaliza wanangu wote hapa mtaani? Kijiwe nimeshamaliza wote, si ndio? Sasa mimi hapa ndo sikuogopi peke yangu. Tadili na wewe mwanzo mpaka mwisho. Au nikupelekee chuma sasa hivi nikuue na wewe? Nikuue sio?
Mama vipi?
Baba, nimekaa katika hii nyumba takriban miaka 15, nalipa kodi. Leo nilipitisha siku 3 tu, nafukuzwa mimi baba.
Yaani miaka 15 unalipa tu kodi. Ah, ungejiunga na Dala ungekuwa na nyumba yako sasa hivi mama. Sikia, Dala ni kampuni itakayokuwezesha kufanya ujengewe nyumba na kukabidhiwa kwa ajili ya kuishi huku ukiwa unalipa kidogo kidogo kwa kila mwisho wa mwezi kwa kima kinachoanzia 100,000. Na ukimaliza rejesho lako lote, hiyo nyumba inabaki kuwa ya kwako moja kwa moja. Yaani maana yake ni kwamba wakati wenzako wanahangaika kulipa kodi kwa ajili ya kumnufaisha mwenye nyumba, wewe sasa unatumia kodi hiyo hiyo kwa ajili ya kumiliki nyumba yako. Kwa kuwa wewe ni mgeni, anza na kupata application ya Dala kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo zaidi na kuanza kupata hii huduma. Mimi sitaki uteseke kwa ajili ya makazi. Ukiwa na Dala lazima uwe na kwako.
Unipige picha nzuri.
Jamani, hasa na picha gani hizi? Wewe unapigaje picha naweka kamera juu hivi?
Haya sawa mama ST.
Mimi nataka nipige picha nzuri. Hebu achana na picha kwanza. Nichukue video. Tayari?
Tayari.
Wanachukua vizuri? Hello wateja wangu, leo na habari njema. Asanteni sana jamani kwa kuwa na mimi kuanzia mwaka jana nilivyoanzisha biashara yangu mpaka leo. Guys, hivi mnajua ile mwaka jana mlikuwa mnakuja dukani kwangu, mnanisupport, imeleta nini? Imeleta gari guys. Nimenunua kagari kangu haka hapa ka kuanzia. Asanteni sana jamani kwa support yenu. Na kitu kingine nataka kuambia wasichana wenzangu, msiogope. Maisha bila kutegemea wanaume inawezekana. Mmeona hii gari ni pesa yangu. Sijaongwa na mwanaume na wala sijanunuliwa na mwanaume. Sawa guys, biashara zinalipa. Usikae tu nyumbani ukajibweteka. Tafuta kibiashara chako, jiwekeze kidogo kidogo, unaweza ukanunua gari kama nilivyonunua mimi. Hapa mwakani nina range. Sawa eh? Kwa guys, msikate tamaa. Jamani, maendeleo bila kuongwa inawezekana. Bye. Tayari?
Hivi Datifa, unaposema umenunua gari kumbe muongo, ujisikia aibu?
Kwa hiyo unataka niwaambie kwamba nimepewa na kibabu au? Wewe vipi wewe? Maisha ni kufeki. Sawa dogo eh? Nipe kwanza hiyo simu mimi nijiposti kwanza.
Haya bana.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji.
Shikamoo mama.
Maraba, jambo. We Vai. Hai, inakuwaje tena unachukua hizo hati bila ruhusa yangu wakati ulinikabidhi mimi? Kivipi?
Kwa mama hizi hati zimekuwa za kwako. Kwamba nikija kuchukua nikwambie sasa mama anachukua hati. Mama, hizi hati za kwangu mimi na mume wangu. Nina mamlaka ya kuchukua muda wowote saa yoyote. Nilikupa tu unihifadhie. Na uzuri ulipoziweka nilikuwa napajua. Kulikuwa kuna haja gani ya kukwambia?
Haya, hebu niambie. Unazipeleka wapi?
Mama, mimi nimeona sina sababu ya kuendelea kuzificha hizi hati humu ndani. Nampelekea Manyanya kae nazo kiusalama. Yaani hii kwamba sisi wenyewe tunaishi huko hati zinakaa chumba cha pili sijui zimefichwa wapi. Kwa nini wakati tunaaminiana? Kuna kipi ambacho tunatakiwa tufichane sasa hivi?
Vai. Unampelekea hati Manyanya? Eh? Yaani unakwenda kujichimbia shimo mwenyewe unajitumbukiza. Sasa nikwambie kitu ambacho sijakwambia. Manyanya alikuwa anazitaka hizo hati. Tena alikuwa anazitaka kwa udi na uvumba. Sasa umejiingiza mwenyewe, unampelekea. He, mwanangu, yule baba sasa atakwenda kufanya sherehe. Nakwambia. Kwa sababu mimi nina uhakika 100% hakupendi. Alichokuwa anakitaka ni hicho tu. Hizo hati ndio kitu ambacho alikuwa anakitaka. Ila alikuwa anashindwa tu kukwambia. Mimi mtu mzima najua. Haya, peleka tu tuone.
Hivi mama wewe mbona unapenda ugomvi jamani? Mimi Manyanya namjua. Namjua vizuri uzuri tumesameheana yeye mwenyewe naona kabisa amelizika. Hana makando kando, hana shida yoyote. Sasa kwa nini wewe muda wote wewe kazi yako ni kuchichia tu ugomvi? Unapenda tu kuona tumegombana tu kuheka heka juu juu ndo unachofurahia wewe, si ndio? Mama, hebu achana na hayo mambo. Wewe cha kufanya subiria upate mizigo yako uondoke, ndio kilichobaki. Mimi na Manyanya tunapendana. Utajisumbua.
We Vai wewe.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea.
Inanikunja inanipindapinda dunia tofauti.
Draw ya Super Royal Sports ambayo ilichezeshwa balozi wetu Abigail Chams siku ya Julai 5.
Kwanza sikuamini na nijisia faraja sana. Nakumbuka nilikuwa ninaona mechi ya Ujerumani. Kwanza nililala bila kula na nililala bila kuoga pia, nikiwaza ni kweli hili jambo ni la kweli.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni mfanyabiashara wa nafaka.
www.pmbet.co.tz. Kupitia hapo unaweza ukaweka bashiri zako, huenda wewe ukawa mshindi wa draw ijayo.
Sweetheart.
Yes.
Ndio umeamua pasi mwenyewe.
Ah, wife, nimechelewa. Kwa ngoja tu nikimbize hapa haraka haraka ili niwahi kwenye hizo sessions za watu.
Pole.
Asante. Nini?
Hati. Nimeamua nikupe wewe sweetheart. Hivi unaelewa mwanaume ndo kichwa cha familia. Yaani wewe ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi siwezi nikakaa na mali zetu zote eti ninazilinda mimi. Like serious babe. Mimi nimeona nikupe wewe kwa usalama zaidi na hizi kwako ndo zitakuwa safe. Take it.
Habari, leo niko mbele yenu hapa mashabiki wote wa Dunia. Tumekuja na kitu kimoja kinaitwa Dunia TV. Hiyo application utaipata ukiingia kwenye link kwenye hii video yangu hapa chini, itakupeleka moja kwa moja, utaenda kudownload app yako na utalipia shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Jamani, hii itakufanya upate episodi za mwezi mzima bila shida yoyote ile. Jamani, tunaombeni sana support yenu. Sisi kama vijana tunatakiwa tufike mbali zaidi, na bila nyinyi sisi hatuwezi. Sambaza upendo wa Dunia kwa 3,000.
Napinda dunia tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea.
Mama, vipi?
Baba, nimekaa katika hii nyumba takriban miaka 15 nalipa kodi. Leo nilipitisha siku 3 tu nafukuzwa mimi baba.
Yaani miaka 15 unalipa tu kodi. Ah, ungejiunga na Dala ungekuwa na nyumba yako sasa hivi mama. Sikia, Dala ni kampuni itakayokuwezesha kufanya ujengewe nyumba na kukabidhiwa kwa ajili ya kuishi huku ukiwa unalipa kidogo kidogo kwa kila mwisho wa mwezi kwa kima kinachoanzia 100,000. Na ukimaliza rejesho lako lote, hiyo nyumba inabaki kuwa ya kwako moja kwa moja. Yaani maana yake ni kwamba wakati wenzako wanahangaika kulipa kodi kwa ajili ya kumnufaisha mwenye nyumba, wewe sasa unatumia kodi hiyo hiyo kwa ajili ya kumiliki nyumba yako. Kwa kuwa wewe ni mgeni, anza na kupata application ya Dala kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo zaidi na kuanza kupata hii huduma. Mimi sitaki uteseke kwa ajili ya makazi. Ukiwa na Dala lazima uwe na kwako.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa Mungu.